Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, na leo nataka nizungumzie kitu kuhusu the power of the Holy Spirit overshadowing you will make you give birth to something great in your life. Na tunasoma katika Luka 1 mstari wa 35, Biblia inasema hivi kwa lugha ya Kimombo: The angel said to Mary, the Holy Spirit will come on you and the power of the Most High God will cover you, and the baby will be holy and will be called the Son of God. Baada ya Mary kuambiwa atapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Biblia inasema Roho wa Mungu alikuja juu yake akamovershadow, na baada ya kumovershadow akashika mimba, na yule mtoto alizaa aliambiwa ataitwa Yesu, kwa sababu hakuzaliwa kwa sababu ya mapenzi ya mwanaume na mwanamke, alizaliwa kwa sababu ya mapenzi ya Mungu na uwezo wa Roho Mtakatifu akakuja katika dunia. Nataka nikutie moyo nikuambie ya kuwa ile dreams ambayo uko nazo katika maisha yako zitakuwa fulfilled tu baada ya Roho wa Mungu kuja kuovershadow maisha yako katika jina la Yesu. Hata kusoma katika Genesis chapter 1, Biblia inasema in the beginning God created the heavens and the earth, and the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God was hovering, hovering, hovering upon the water, and God said, let there be light, and there was light. Let me tell you, when the Spirit of God comes and hover upon our lives, our lives are never the same again. Let me tell you, what you need for your dreams to be fulfilled is the hovering of the Holy Spirit, of brooding. Wakati kuku anataka kuagua mayai, Biblia anakaa kwa mayai siku 21 akiwa amehover ndani ya mayai for 21 days, na akitoka anatoka, anakula kidogo, anakunywa maji, anarudi tena anahover juu ya mayai mpaka yale mayai yawe vifaranga. Hivyo ndo naomba katika jina la Yesu, ile dream ambayo uko nayo katika maisha yako, ile mipango ambayo uko nayo katika maisha yako, Roho Mtakatifu akuja brood juu ya ndoto yako, juu ya dream yako. Akibrood juu ya ndoto yako, you will give birth to something great. Wale ambao wameachilia Mungu katika maisha yao na dream zao, akabrood juu ya ndoto zao, akahover, akakaa juu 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 ya dream zao, they have given birth to their dreams. This is the only way, because we have many enemies. You tell people this thing today, it is not happening. You tell people this thing today, they go and do it because they are wealthy than you. But let me tell you, this secret I'm giving you of the kingdom, of letting the Spirit of God hover over your dreams, is one of the best, is one of the greatest. If you want to see something in your life, you must shut this and you let the Spirit of God brood over your dream. Brood ni kama vile kuku analalia mayai yake. Ukiwacha Mungu, ukiwacha Roho wa Mungu ahover juu ya maisha yako, itakuwa ni rahisi. Na hawakujua Mary ameshika mimba ya Roho Mtakatifu. Mary alienda kwa Elizabeth na wakakuwa wanakaa na yeye, na Elizabeth alikuwa mjamzito akazaa Yohana. Hata baada ya kukutana, Biblia inasema Yesu na Yohana walisalimiana wakiwa kila mtu akiwa ndani ya tumbo ya mama yake. Let me tell you, this tells you the dream you have, the visions you have to do greater things. You must walk with people who have the same dreams like you, and when you are doing this, they will encourage you, do this and this, then you are going to move on. I'm telling you this because wakati Yusufu aliambia ndugu zake kidogo kuhusu ndoto yake ya kuwa watamuinamia, na akaambia, akasema ameona nyota 11 zinainamia jua na mwezi zinainamia, akaanza kupigwa, alipigwa. The fight you are fighting today is because of this. If you can shut this, you can be somewhere. You can be great somewhere. Baada ya kuku kulalia mayai, haiendagi kuambia kuku zingine, unajua mimi nilitega mayai, unajua mimi nalalia kuku, kujeni muone mahali nalalia. They don't do that. Analalia, watamuona na vifaranga. Even you, tunataka kuona vifaranga katika maisha yako. Funga hii, uache Roho wa Mungu ahover juu ya dream yako, and it will come to pass. When Joseph understood this, alificha na akaficha. Baada ya yeye kuwa mkubwa, ndugu zake walimkuta akiwa mkubwa na walimuinamia. Let me tell you, there are some of the things that God wants to do with your life, but because of this, it destroys the plans of God for your life. Even the fall of Adam and Eve, They could not hover what God had for them. They could not let the Spirit of God abrood juu ya maisha yao, mdomo sana. Hivyo anaambia nyoka, Mungu alisema tusikule something that ambaye aliambiwa na Mungu na aliambiwa na Adam, anaambia nyoka. Nyoka ikaanza kumchanganya, ikamchanganya mpaka ikamtoa in the will of God. Could it be umetolewa ndani ya mapenzi ya kile umesomea, ya kile unataka kufanya na marafiki zako na umewachwa nje kwa sababu ya hii? But let me tell you, there is a God who can give you another chance to build you if only you will shut this and you let the Spirit of God hover juu ya maisha yako. Wale watu wamewacha Mungu akabrood juu ya maisha yao, wamezaa mambo makubwa. Ordinary people like David wamekuwa king na wamekuwa king very powerful and rule for 40 years because wamewachia Mungu katika maisha yao. Nataka nikutie moyo nikwambie kile unataka Mungu afanye katika maisha yako, funga hii, wacha Roho wa Mungu abrood juu ya maisha yako. Na baada ya Yesu kuzaliwa, hata Herode alistuka, alisema endeni mniletee huyo mfalme na mimi nimwabudu, lakini alikuwa na nia ya kumuua. Biblia inasema Mungu akatuma malaika Gabrieli akaenda akaambia wazazi wa Yesu, mtoeni Yesu Israel, mupeleke katika Afrika mahali panaitwa Egypt, mumfiche mpaka Herode nitakapo deal na yeye. Na baada ya Herode kukufa ndio Yesu akarudishwa. Kama mwana wa Mungu alifichwa, wewe na ni mwana wa Mwafrika, Mkenya ama mwana wa mzungu, kwa nini usifiche, usinyamaze na hii? You just keep quiet. You just keep quiet until your dreams has come to be realized. Let me tell you, those people ambao wamefanya mambo makubwa katika maisha, they don't talk what they are intending to do. Na wale wamenyang'anywa dream zao ni wale wanaongea sana. Nikipata pesa nitafanya hivi, nikipata pesa nitafanya hivi. Kuna watu wana pesa na wana masikio, wakisikia kile wanataka kufanya unakuta wameshafanya tayari. But let me tell you, if only you can keep quiet for what God is doing in your life. Wache Mungu abrood katika maisha yako, wache kile kitu ambacho Mungu anataka kizaliwe katika maisha yako, it will be better. It will be better for you. Nataka nikuombee Mungu akusaidie na akupatie hekima ya mdomo na akupatie hekima ya masikio. And that's why God gave you 2 ears and 1 mouth, that you may talk few words and you may hear more. Learn to hear more, learn to speak few, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, namwombea mtazamaji huyu, ukamtia nguvu na ukamtia moyo na ukampatia hekima Bwana ya mdomo, ili yale mambo ambayo unazaa katika maisha yake Bwana akatulia mpaka yazaliwe katika jina la Yesu. Maana dunia inahitaji manifestation. Naomba manifestation ianze kufanyika katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ikatutosha sasa na hata milele. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki. Shalom. Amen.